Mambo vipi kaka?
Poa poa kaka.
Si
Niko tule bie, niko buruburu.
uko bulbul.
Yes.
Okay, mchezo wa leo bwana ni mchezo ambao ulikuwa ni tough sana, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana. Kwa upande wako umeutazama, unaona ulikuwa ni mchezo wa aina gani zaidi?
Ni mchezo ambao ulikuwa ni wa burudani, pia ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni wa ushindani, kwa sababu ukiangalia timu zote mbili zilikuwa zimejipanga na kila timu ilikuwa inataka kutoka na matokeo mazuri ili kwa ajili ya kujiandaa na hatua inayofuata. Ukiangalia Young Africa tumecheza kutokana na mbinu za mwalimu na uwezo ambao timu ilikuwa nao, tumecheza na nahisi hata nyewe wenyewe mmeona kwamba kuna mpira ambao tumeucheza tofauti na wenzetu, japo kwa siku ya leo naona bahati ilikuwa haijalalia upande wetu. Yes.
Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa wakililia kupata matokeo kipindi cha kwanza ambao awali tumepiga nao story.
Ndio.
Na wanasema kwamba kipindi cha kwanza kipata matokeo basi ingerahisishia vizuri, lakini huu umekuwa ni mwendelezo wa kupata matokeo kipindi cha pili. Mechi ambayo mmecheza na Zala ni goli 9 zote zimepatikana ndani ya kipindi cha pili. Unadhani ni kweli kipindi cha kwanza kipatikana magoli mnaweza kusonga hatua ya mbele zaidi kama mfumo wa mwalimu utabadilika kuacha kuwasoma wapinzani kipindi cha kwanza kizima?
Mi nahisi naweza nikasema kwamba pia huwa ni bahati ya mechi jinsi inavyokuwa, sio kwamba eti ndo ilivyo kwamba lazima kipindi cha kwanza ni hatua ya kuwasoma afu kipindi cha pili ndo sehemu ya kupata ushindi. No, ile huwa nahisi huwa ni bahati. Kwa hiyo kama ikiwezekana kwamba matokeo inabidi yapatikane kipindi cha kwanza, inabidi yapatikane kipindi cha kwanza kwa ajili ya kujitengenezea kipindi cha pili kurelax. Ukiangalia kama mechi ya leo, kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ushindani, kipindi cha kwanza hatujapata matokeo, tumekuja kuyapata kipindi cha pili, lakini nahisi kama tungepata matokeo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tungerelax tofauti na ambavyo tumepata matokeo, lakini pia tumecheza kwa pressure. Yes.
Goli ambalo wamerejesha Al Hilal, unaona ni goli ambalo watu wengi wamekuwa wakilalamikia.
Yes. Ndio.
Nadhani ni kweli timu ilikuwa imeridhika na matokeo ya 1-0.
Tulikuwa hatujaridhika, ndio maana timu ilikuwa bado inapambana. Tukisema kwamba tulikuwa tumeridhika nitakuwa naikosea heshima na adabu timu. Tulikuwa hatujaridhika, ndio maana kama umeangalia kipindi cha pili hicho, baada ya kutufunga lile moja ambalo wamesawazisha, pia tumejitahidi kutafuta jingine ambalo lakini limekuja kukataliwa. Kwa hiyo timu ilikuwa bado haijaridhika na yale matokeo. Naweza nikasema kwamba ni ile ile bahati ilikuwa haijalalia upande wetu, lakini tunajiandaa vizuri na mechi inayofuata ili tuweze kupata matokeo mazuri tutakapoenda kwao.
Kupata matokeo mazuri, juhudi za mwalimu na wachezaji, nini kirekebishwe ili kuweza kupata matokeo mazuri, kwa kupata magoli mengi ili muweze kupata nafasi ya kusonga awali kwenye klabu bingwa Afrika?
Nahisi naweza nikasema kwamba mechi ya leo ni fundisho tosha kwa uongozi mzima, kwa sababu tumesajili wachezaji ambao wanaweza na wanakidhi viwango vya kuchezea Young Africa na kwa ajili ya kutupatia ubingwa wa Africans. Na kwa hiyo naweza nikasema kwamba mwalimu ataangalia mwenyewe, kwa sababu leo kuna baadhi ya wachezaji ambao kidogo naweza nikasema kwamba sio kwamba wameishiwa mbinu kutokana na wenzao walivyokuwa wanacheza. Sema ni kwamba leo kuna wengine ambao wamechoka mapema. Kwa mfano, sisemei vibaya, lakini naweza nikasema kwamba mtu kama Morrison ilikuwa inabidi afanyiwe sub mapema ili tuweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu inaonekana amechoka mapema. Kwa hiyo alikuwa anasababisha wenzake awacheze kwa nguvu kubwa, wakati ilikuwa inabidi kama angefanyiwa sub mapema, maanake timu ingeweza kubalance, isingekuwa inakatika katika.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.